Wilaya Micheweni, mkoa Kaskazini Pemba. Kwa hivyo tumeshaleta chakula, tumeshakiingiza ndani. Sasa hivi tunaanza kwenda zetu ndani kuanza ugawaji wa chakula chetu kwa watoto wetu. Mnaowaona hapa ni baadhi ya watoto wetu mayatima na wazee wao ambao wanakuja kwa ajili ya kupata sadaka hii ambayo inawasaidia katika maisha yao. Kwa hivyo tunaomba jitihada yenu zaidi, Mwenyezi Mungu inshallah atakuwezesheni zaidi hapa mlipotoa, mtoe zaidi na nyinyi Allah akuzidisheni kipato zaidi, ili tuzidi kuwasaidia ndugu zetu, Waislamu wenzetu, watoto wetu. Nafikiri natosheleza sana kwa. Haya, shukrani. Unasemaje kuhusu? Haya, asalamu alaykum. Haya, hapa ni nyumbani kwa Maalim Seif bin Mbaruk. Nyumba yake hii ndio tunayotumia kufanya kazi zetu hizi za ugawaji. Yeye katoa fisabilillahi nyumba yake, na sisi tunafanya kazi hii hapa katika nyumba yake yeye. Walio hapa watoto na wazee wengine ni wazazi wa watoto hawa kwa ajili ya kupata sadaka. Kwa hivyo kama kuna masala yoyote labda, jamani, vipi? Asalamu alaykum. Mwajionaje? Habari za Ramadhani? Tuendelea vizuri inshallah, nafunga.
Twaendelea
Mvua zimefika.
Shukurani.
Shukrani. Unasemaje kuhusu ugawaji wetu tunakuja tukifanya kila mwezi kwa watoto wetu na wajukuu zetu?
Twashukuru kwa Mungu na Mtume ndiye alianzisha mambo kama haya mpaka tukafikia hapa.
Sio hiyo au ndio? Sio.
Mpaka tukafikia hapa sasa twapata mpaka tunafikia hapa.
Hamna humo.
Una watoto wangapi wewe? Sukari yako ushachukua tayari? Haya. Swala hili la kwamba kila baada ya miezi miwili mitatu unapata sadaka ya watoto wako mayatima, unapata riziki ya kula na wenyewe kukusaidia. Waonaje swala hili wewe?
Nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kutusaidia. Ilikuwa tuko hali mbaya, lakini Mwenyezi Mungu alitujalia, wakajitokeza hawa wenzetu wakatusaidia, na mpaka saa hizi wakiendelea kutusaidia. Tunashukuru Mwenyezi Mungu sana na wazidi kutusaidia. Hatuna mtu wengine mfadhili wengine atakayetusaidia bila wao. Kwa hiyo wazidi kujitahidi na azidi kuwapa nguvu Mwenyezi Mungu azidi kutusaidia.
Je,
Naombea Mwenyezi Mungu azidi kutusaidia. Mungu awape uzima na awape na afya na awape kila linalo heri tu awape, azidi kutusaidia.
Haya basi, asante. Kwa hivyo najua leo kidogo utafurahika.
Nafurahika sana. Na siku nyingine Mungu akija.
Inshallah. Haya, Ramadhani karimu.
Aisha.
Kazi yetu hali ndio hii mnayoiona, miji yetu ndio hii mnayoiona, ardhi yake hii mnaiona ni jiwe. Hawana kazi ya kulima kwa sababu kulima huko kilimo ni tabu kutokana na ardhi yao ya mawe hii moto kila pala jiwe ni hili na kwingine ni zaidi ya hili. Baharini wanakuvua, kazi yao kubwa watu wa huku ni uvuvi. Uvuvi nao umeacha mkono sasa hivi hauko vizuri. Kwa hivyo hali kwa kweli ya kimaisha upande wao kila siku inazidi kuwa ngumu zaidi. Kwa hivyo tunaomba jitihada yenu zaidi, Mwenyezi Mungu inshallah atakuwezesheni zaidi hapa mlipotoa, mtoe zaidi na nyinyi Allah akuzidisheni kipato zaidi, ili tuzidi kuwasaidia ndugu zetu, Waislamu wenzetu, watoto wetu.
Na siku nyingine waishe watu moja wa vyote na saba.
Furahi kwa hilo.
Naam.
Wasemaje hawa wanaotoa, una maoni gani kama wewe mzee mtu mzima unaeleza nini?
Tuna mazono kwela salama Mungu akujalie ndio Maka na Madina.
Amin.
Sote tunakuja kusha hapa. Mungu akujalie kheri.
Amin. Haya, asalamu alaykum. Haya, hapa ni nyumbani kwa Maalim Seif bin Mbaruk. Nyumba yake hii ndio tunayotumia kufanya kazi zetu hizi za ugawaji. Yeye katoa fisabilillahi nyumba yake, na sisi tunafanya kazi hii hapa katika nyumba yake yeye. Walio hapa watoto na wazee wengine ni wazazi wa watoto hawa kwa ajili ya kupata sadaka. Kwa hivyo kama kuna masala yoyote labda, jamani, vipi? Asalamu alaykum. Mwajionaje? Habari za Ramadhani? Tuendelea vizuri inshallah, nafunga.
Twaendelea
Mvua zimefika.
Shukurani.
Shukrani. Unasemaje kuhusu ugawaji wetu tunakuja tukifanya kila mwezi kwa watoto wetu na wajukuu zetu?
Twashukuru kwa Mungu na Mtume ndiye alianzisha mambo kama haya mpaka tukafikia hapa.
Sio hiyo au ndio? Sio.
Mpaka tukafikia hapa sasa twapata.
Hamna humo.
Mpaka tunafikia hapa.
Una watoto wangapi wewe?
Watoto wangapi?
Mwenyezi Mungu ajaze baraka.
Wajukuu 9.
Watoto wafika 9.
Ni wajukuu zako au ni watoto wako mwenyewe?
Wajukuu zangu.
Mama hayupo, baba hayupo.
Baba, mama yupo na baba wa watu ndio wasokwa.
Baba ndio ameondoka mbele haki. Mama ndio alobaki. Sasa mbona umekuja wewe hakuja mama au naye na dharura nyingine?
Mama ndiye mchukua mia watoto nina humo ndani hao wengine.
Kwa hivyo huu ulezi unao wewe kuwalea wajukuu zako mayatima.
Sasa mama wa watoto.
Vipi hii hali?
Sasa lakini akaa nao mwake. Sasa tu pamoja pale alipata kuzaa.
Wamsaidia ulezi. Kapata
Kweli kweli ndio kweli kashakumbushwa alishongeza.
Muulize tena swali. Ile swali, chakula hicho tunachokupeni cha kuchukua angalau wiki moja mbili labda pengine.
Hivyo.
Chachukua kidogo.
Nashukuru. Yule atoa riziki hii, yule atoa hii, ndivyo siku zaendelea.
Labda kuna mtu mwingine ambaye anakupeni msaada kama huu wa watoto mayatima.
Hebu angalia mwingine basi.
Sisi kwa sisi mule majumbani.
Labda baada ya mimi ambaye mshazoea kuniona miaka mingi sana, kuna watu wengine ambao wanakuja kupeni msaada kama hii huku ya mayatima? Hakuna. Ukikumbuka miaka mingapi kiasi toka uanze kupata msaada hii?
Tasikumbuka.
Ukumbuke? Ukikisia haifiki 5 au 7.
Yafika.
Haifika, eh? Una maelezo gani kwa wachangiaji wa sadaka hii?
Haya. Unamuhoyona? Ah, hebu leta mikoba.
Mwenyezi Mungu awajalie watume
Leta mikoba.
Amen.
wabariki, na sisi tupate na wao wapate, watoto mayatima wapate, tuendelee kukua mpaka tutakapofishwa Mwenyezi Mungu.
Amen. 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 Amen.